Maagizo yaliyotolewa na Kamati ya Kitaifa ya Ushauri wa Masuala ya Usalama wiki jana kuhusu mikutano ya kisiasa yataendelea kutekelezwa baada ya Mahakama Kuu kudinda kusitisha utekelezaji huo mnamo Alhamisi. Haya yanajiri siku 3 baada ya chama cha mawakili nchini LSK kuwasilisha kesi mahakamani kupinga maagizo hayo, kikidai yanakiuka uhuru wa kutangamana na kwamba yanarudisha taifa katika enzi za ukoloni. Hata hivyo, Hakimu Anthony Murimi ametaja kesi hiyo kama ya dharura, akitaka vyama husika kuwasilisha majibu yao katika mahakama hiyo Ijumaa.
Anyway, asanteni sana.
Wakati huo huo, viongozi mbalimbali wameshtumu serikali kwa kuidhinisha masharti hayo ambayo yanamtaka kiongozi yeyote kuwasilisha ombi la kuandaa mikutano katika eneo fulani kwa kamanda wa polisi wa eneo hilo katika kipindi cha siku 3 kabla ya mkutano huo kutendeka. Kamanda huyo ana uwezo wa kuidhinisha au kufutilia mbali ombi hilo. Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya chama cha NARC Kenya, kinara wa chama hicho Martha Karua ameikosoa serikali kwa kuidhinisha maagizo yaliyo na matone ya ubaguzi, akiyalinganisha na msumeno usiokata kuwili.
Illegitimate exercise of unlimited authority by this administration is in effect an overthrow of the Constitution of Kenya. The president and those acting in his name have no authority to deny the deputy president or any other constitution office holder the right to exercise their mandate or purport to sanction them using unlawful means.
Vilevile viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto, wakiwemo waliokuwa maseneta Omar Hassan, Boni Khalwale na Johnston Muthama, wamesema kuwa masharti hayo hayana msingi wowote wa kisheria. Haya yanajiri wiki moja baada ya mkutano ulioratibiwa kufanyika katika kaunti ya Nyamira kati ya Ruto na waendeshaji bodaboda eneo hilo kutibuka baada ya kamishna wa kaunti hiyo Amos Mariba kudai haukufuata sheria hizo.
The illegal enforcement of the directives on public order by an illegal entity guised as the National Security Advisory Committee that exists nowhere in our constitution, that exists nowhere in any legal statute.
In this country, there is no issue, there is no position, there is nothing like the government have stated when we have functional parliament that can sit down and make the laws that we require in this country.
Man stands at the foot of Harambee House and gives an order that is a total travesty to the Constitution and expect Kenya, and then now there are junior police officers abrogating us the space to speak and the space to perform our democratic functions.
David Muthoka, TV47, Nairobi.